Ni rai yangu kuwa mawakili wenye tabia hii, wakati tunaanza mwaka mpya wa mahakama, watajirekebisha, vinginevyo hatutawavumilia, lakini pia wajue kuwa watajikosesha wateja.
Mawakili wanaohitimu wametakiwa kuwa na tamaduni za kutendea haki kazi hizo na sio kupata cheti na kukiweka kwenye makabati, kwani watakuwa hawaitendei haki taaluma hiyo. Akizungumza na mawakili waliohitimu na kupewa vyeti leo katika Mahakama Kuu Zanzibar, Jaji Mkuu Zanzibar Omar Othman Makungu amewataka mawakili hao kufuata maadili katika utendaji wao wa kazi bila kuangalia hali ya mtu.
Dunia ya sasa ni ya kisomi zaidi. Kila ukisoma zaidi ndio unajifungulia milango ya kupata kazi ndani na nje ya nchi. Mahakama ya Rufaa Tanzania inatilia mkazo zaidi kufuatwa kwa taratibu zilizowekwa kabla ya kwenda kusikiza rufaa. Hivyo ni vyema kwa mawakili kuzipitia kanuni hizo kwa makini sana kabla ya kuwasilisha rufaa mbele ya mahakama hiyo. Vinginevyo itakuwa tunapoteza muda wetu na wateja wetu, lakini pia kuwapotezea haki zao.
Mrajisi wa Mahakama Kuu Mohamed Ali Mohamed amesema idadi ya mawakili waliowapa vyeti kwa mwaka huu ni kubwa kuliko ya mwaka jana, pamoja na kutoa idadi ya mawakili waliopo Zanzibar na kuona bado kuna changamoto kubwa katika taaluma hiyo kwa upande wa Zanzibar.
Leo ilikuwa ni miongoni mwa ratiba ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu aliweza kuipanga ya kuweza kuwapa vyeti mawakili Zanzibar, na Mheshimiwa Jaji Mkuu alitoa maagizo kwamba zoezi hili lilikuwa lifanyike nje ya Mahakama Kuu, na kama tujuavyo kwamba tumezidiwa sana katika ukumbi na wapewa vyeti walikuwa ni wengi idadi yao mwaka huu, lakini pia tulipata changamoto kubwa katika kuweza kuwakaribisha wazee, marafiki pamoja na wapenzi wa hao ambao waliopewa vyeti mawakili sana, kwa sababu kutoka idadi yao kubwa mwaka huu. Tuliwapa vyeti mwaka huu mawakili ni jumla ya mawakili 137. Katika hao mawakili watano walikuwa hawajakamilisha taratibu, kwa hivyo tumetoa 132. Na vyeti 9 tumevitoa kwa ajili ya mawakili. Hawa mawakili ni wale ambao wanaosimamia huduma za sheria, usaidizi wa sheria katika mahakama za kadhi.
KTV ilizungumza na baadhi ya mawakili waliopokea vyeti, nao walikuwa na haya ya kusema.
Nafurahi kwa sababu ni ndoto yetu kwa muda mrefu na tumepitia vikwazo vingi, mambo mengi mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo ni siku ya furaha sana kwetu.
Tuahidi ni kwamba tutashirikiana na mawakili wenzetu katika kutetea haki za wananchi wote ambao wanacho na ambao hawana. Tumeapishwa, ambao tayari tumeshasoma na tumeelekezwa vizuri, basi tutajitahidi kuwasaidia wananchi zaidi kuliko kwenye hiyo pesa na vitu vingine.